Kulikuwa kitu kinaitwa kiboko, ingalau tunatakiwa kirudi kidogo kidogo mahali fulani hivi. Tulichapwa kiboko. Tulikuwa tunajua kuweka miguu juu juu, kichwa chini, alafu unakaa unatundika, tumetundika, tundika miguu, kisha yote tundika miguu. Inachosha kweli, ukitundika ikitaka kushusha kiboko unarudisha. Tulikuwa tunajua kushika masikio, ye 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 ye, unaingiza miguu, mikono huku chini huku chini, unashika masikio na kumbe inama hivi. Oh, unakwambia ilikuwa ni hatari, lakini Mungu ametusaidia. Kanisa limemwomba Mungu, tunapata walimu wazuri wenye kichwa cha Mungu, wakimfundisha mtoto, mtoto anaelewa. Sema amina. Sasa mimi walinizungushia General, nikatoka General nikapelekwa Kigoma. Kigoma kulikuwa na hospitali moja ya Baptist, kulikuwa na wazungu wengi sana wa Marekani. Wakasema huyu hawezi kuishi tena. Ndugu zangu wakasikia, mama yangu akasikia, wakalia sana. Mwaka 86 kalia sana, ikaonekana hapana, zile sio, nipelekwa hospitali kubwa, nikapelekwa Muhimbili. Nimefika Muhimbili, zamani Muhimbili mwaka 86 Muhimbili. Nimepelekwa kwenye hospitali ambayo wanajua wanapona, lakini wameniambia nitakufa wakati wowote, mimi sifi. Lakini kila ninapofika naambiwa ninakufa wakati wowote. Nikapelekwa KCMC kwa sababu kaka yangu anaishi Arusha, wakapeleka kule. Naenda pale KCMC naambiwa kwamba ni yale yale tu, kwamba huyu mgonjwa bora tu mngekaa naye nyumbani kwa sababu hawezi kupona tena, mapafu yote yalishatoboka, kwa hiyo hawezi kuishi. Kwa hiyo nikatolewa KCMC, kaja Arusha Kijenge, wakakaa na mimi nyumbani, sifi sijafa, lakini inabidi niwe na meza dawa za usingizi za kulala, nimradi nifie huko huko. Kumbe madaktari wamenipa tu basi aondokee huko huko. Wakanipeleka Mount Meru, nikawa pale Mount Meru Arusha, lakini nikarudishwa nyumbani nje nisubirie mauti. Kawa pale nyumbani, kazi yangu mimi niko kitandani nimenyooka, sijui kinachoendelea, na nishaambiwa ninakufa. Lakini tangia siku ya kwanza nilipoambiwa General ninakufa, nikasema sijawahi kumwona huyo Mungu wa namna hiyo aliyenitoa kwenye biashara yangu ya wakati nafanya biashara kama kijana, aliyenitoa kwenye nishakuwa na pesa zangu kama kijana mdogo, alafu ameniita kwenye utumishi. Nimeanza kumtumikia tangu 82 ile natumika vizuri, nimeokoka mwaka 78 na nimeanza kumtumikia kwa uaminifu wote, na ameniita chuo cha Biblia. Nilikuwa nakataa kwa sababu nilikuwa nafanya biashara ya kwenda Burundi na kwenda Zambia watu wakati huo nafanya biashara nzuri. Sasa Mungu huyu ameniita, nimeacha biashara yangu, alafu ananiua, eti ameniita nimtumikie. Nikasema sitakufa. Nikatamka siku hiyo kwamba sifi hapa, sifi kama madaktari wamesema na ndugu zangu wanalia. Nikamwambia mama, wewe usilie, mimi sifi, na wala sikupata hofu. Nikabaki kwenye msimamo wangu. Wanasema kwamba mapafu ni, nikajua na ni mbaya sana kumwambia mgonjwa, lakini wao kwa sababu wameshajua wakasema hivi, walikuwa wanaongea kilugha kwamba wamesema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wakaanza kulia na mimi nikasikia, nikapata ile hofu, lakini nikasema baadaye, nikasema mimi sifi jamani, mimi nakwenda kumtumikia Mungu, nina assignment na Mungu wangu, kuna kitu ambacho Mungu anataka nikifanye. Kwa hiyo mimi nikasema sintokufa, nikakataa katika jina la Yesu. Siku moja ndio sasa nimezidiwa ile ya kupitiliza, wamejua sasa anaondoka leo. Shemeji yangu na kaka yangu waliokuwa wanaishi Arusha pale Kijenge, nikawa pale chumbani peke yangu, mimi sijitambui, sijiwezi. Nikaona nguvu ya Mungu ikija juu yangu, ikanishukia. Niliponishukia ile nguvu ya Mungu ya uponyaji, nikasimama kutoka kwenye kitanda kabisa mwenyewe, ambaye sijawahi Wote huo karibuni miezi yote hiyo, wala kujaribu. Nikainuka nikakaa kwenye kitanda. Alafu nimekaa kwenye kitanda ghafla, ndio maana napenda kula, nikasikia njaa. Niliposikia njaa nikamwita shemeji, nipe chakula. Kumbe nimefanya kosa la jinai kwake. Shemeji aliposikia nimemuita ambaye anipe chakula, yeye walishafundisha kwamba ukisikia mgonjwa aliyeumwa sana ameomba chakula ndio anaondoka. Kwa hiyo yeye kuliko hata kusogelea aingie anione ninayeomba chakula, kwa sababu anajua tu mimi nimelala siku zote hivi. Alichokifanya yeye ni kuanza kulia. Akaangua kilio. Alipoangua kilio, kaka yangu naye alikuwa huko nje, kaangua kilio. Hakuna anayeingia ndani. Na pale kanisani Kijenge kulikuwa na watu wakajua fulani yule mchungaji aliyekuwa anaumwa yule wa chuo cha Biblia amekufa. Kwa hiyo kilio kikaendelea. Umetuacha, umeenda. Unajua wanaweza wasema wakalia, wakaenda na kilio chao. Mchungaji alikuwa pale ofisini akapata taarifa, mchungaji wa kanisa ile Source alipokuja ili aone maiti ili waanze kushughulikia wapeleke mochwari, akakuta nimekaa. Achana na Mungu wewe. Akuta nimekaa zangu kwenye kitanda. Anafanya anashangaa. Yeye anashangaa na mimi nawashangaa. Ananiangalia, ananiita, wewe Salum. Nikasema ndio. Akajua yupo mtu hapa. Salum anaanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akasema anakemea lakini Salum yupo. Anasema Mungu ameniponya mchungaji. Mungu ameniponya. Anasema aniacheni kulia, mtu amepona. Mtu yupo. Ndio nikaanza kuletewa chakula supu, kupelekwa hospitalini. Kesho yake sasa napelekwa hospitalini, wanapima madaktari waliokuwa wameokoka walikuwa pale wanapima, madaktari waliokuwa wamenipima wanasema huyu ni mtu mwingine au ndio huyu mgonjwa au faili imekosewa. Wakapima wakasema mbona huyu alikuwa mapafu yametoboka toboka, huyu mbona ana mapafu yote yamekaa tu vizuri, ni huyu kweli? Wakasema ndio huyu huyu. Haleluya, haleluya! Mungu amekuacha uendelee kuishi ili utangaze matendo yake makuu ya ajabu. Zaburi sura ile ya 118 mstari wa 17 inasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Mungu amekuacha ili usimulie matendo ya Bwana. Sema amina. Sasa ili andiko msilielewe vibaya kwamba siku moja kwamba hatutakufa. Siku ile tutakapokuwa tumekufa hatutasimulia tena matendo ya Bwana, lakini kwa sababu tumebaki hai, ametuacha hatufi. Daudi anasema sifi leo nasimulia matendo ya Bwana. Kusudi la wewe kubaki ni kuendelea kumsema Bwana jinsi alivyo wa ajabu, kuendelea kusema ukuu wake. Tuna Mungu jamani, tuna Mungu asiyeshindwa, tuna Mungu anayetuponya kwenye ajali, tuna Mungu anayetuponya kwenye korona. Huyu Mungu anatuponya kwenye magonjwa mabaya, huyu Mungu anatuponya kwenye hali chafu. Tuna Mungu sisi, sema amina. Siku nyingine, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Tumepanda ndege Marekani, tunatoka jimbo moja kwenda jimbo lingine. Baadaye tairi zikagoma kuchomoka ili ndege itue. Ndio ikabaki tu wanazunguka ili mafuta yaishe kwanza ili washuke isilipuke. Lakini wanatangaza, acha watu walie. Nakwambia kama Kitu kibaya huku duniani ukishakipanda ni ndege. Nakumbuka siku moja nilipanda na binti mmoja wa Kichaga ndege na mtoto wa mchungaji Mbwilo. Hawakula kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka tulipofika Amsterdam. Yule binti ile ndege ilivyoondoka ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Akasikia kile kimchuri kinavyopanda. Mkaja akanifikiria ni kama sasa naona kama akalipoangalia, bahati mbaya amekaa dirishani, alipoangalia anaona kama vile haipandi, kama vile inarudi kuja kudondoka. Sasa mimi sikishangaa ndege ile imezunguka, wakasema tairi za ndege zimekataa kutoka. Kwa hiyo tuko kwenye hatari. Imezunguka, imezunguka. Ikasema Yesu, najua naiweka roho yangu mikononi mwako. Akaanza kuhubiri na wale wengine pale, watu wanalia, unayemhubiri analia, analia, atasikia nini? Kwa sababu kila mmoja ndio watu wanalia. Ikasema Yesu unaponya. Na hapo Kiingereza cha Kitanzania ndio kikashuka. We have Jesus who can just help us here. Yeah, we have Jesus. Hakuna anayekuambia kwamba unapiga kelele wakati huo. Kwa maana wenyewe wanapiga kelele zao na mimi napiga ya kwangu ya kumtaja Yesu. Nasema we have Jesus who can save us and he is going to save us. We have Jesus. Lakini nikabaki na Yesu wangu, nikamsema kwa nguvu, wakaona vilio vimetawala, inazunguka tu, inazunguka. Sikiliza, kama kuna siku moja ndege ikitua kwenye tairi zile za kupangwa kwenye tairi, anakuja ana huku kukawa kumejaa pembeni, kuna zimamoto nyingi. Ndege inakuja, si imekwama, zimekataa kuja kunani kutoka. Sisi ndege yetu ilikuja kutua kwenye tairi zilizopangwa kwenye uwanja. Kitu cha ajabu sana. Achana na Mungu. Ikatua ikang'ang'ana. Unajua sasa ndege ikitua lazima ikimbie sana, lakini ilikuja ikang'ang'anizwa hapo ta, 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 ta. Na zimamoto hivyo zinatupa, zinaanza kutupa maji. Ndiko nilikotoka nikasema, wewe Bwana sio wa ajabu, sio wa kawaida, umenitoa na humu namo. Haleluya! Huyu Mungu wetu hututoa mahali pabaya ili tuyasimulie matendo makuu ya Mungu. Sema amina. Sasa kama kuna mchawi ujue unafikiria unaweza kuniroga kwa haraka haraka, utajisumbua bure. Nikwambie ukweli, nitakwambia sababu baadaye. Jiachie tu na kujisumbua. Tulia tu nyumbani kwako, lala usingizi. Kwa sababu kuna vitu vingine achana na Mungu. Mungu huyu sio wa kawaida. Haya, sababu ya kwanza hiyo nimekuambia. Sababu ya pili, kwa nini tunaendelea kuishi? Ili kutimiza kusudi la Mungu alilokusudia katika maisha yako. Ndio maana umebaki mwaka wa 2020 umeondoka, umeingia 21. Kuna kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Umebeba kusudi la Mungu hapo ulipo. Lipo kusudi la Mungu kubwa. Na mimi nilijua tangia aliponiponya mwaka 2000, naamini mwaka 1986, leo ni miaka 37 na kama sijakosea mahesabu 35 na 95 kama sijakosea. 35 ni umri wa mtu, ni binti ambaye amezaa, ni kijana ambaye amezaa. Mungu aliniponya wakati huo, aliniacha ili alijua kuna mahali pataitwa URCC, alipajua. Mungu alikuwa ametenga huu uwanja tayari, akajua kuna mtu ambaye huyu aliyelazwa hapo anayesema hawezi kuishi ndiye atakayesimama kwenye ile madhabahu. Sema amina. Upo mahali ambapo Ukiwaweka wawe watumwa, hawafii kwenye utumwa. Ukiwaweka gerezani, hawafii gerezani. Mpaka kusudi la Mungu litimie, na lipo kusudi la Mungu juu ya maisha yako, nalo linakwenda kutimia, na sio kusudi dogo, ni kusudi kubwa. Ndio maana kwenye maisha yako kuna kusudi la Mungu liloliandika linakwenda kutimia. Sema haleluya. Nataka nikwambie, inawezekana ulikuwa mwajiriwa hata nyumbani kwa mtu kama Esther, house girl. Walikuwepo wakina, unajua wakina Esther kama ma house girl, watumwa, lakini wanakuwa malkia.
Amina.
Hebu niambie, Mordekai mfungua geti pale. Hey. Wale oga wale kule Nigeria anasema oga oga oga, anafungua, anamfungulia oga, hey, oga. Lakini sikiliza, Mordekai alikuwa amebeba kusudi la Mungu. Esther alikuwa amebeba kusudi la Mungu. Angalia hao watu ambao walikuwa wafungua geti, mmoja mfungua geti na huyu mjomba, huyu binamu mtu, yeye amemweka Esther kule nyumbani, amebaki na Esther. Inawezekana alikuwa anafanya vikazi vya ndani kwa watu. Sikiliza, kufanya kazi za ndani za watu wala usikushangaze. Inawezekana umebeba kusudi kubwa la Mungu katika maisha yako, umebaki siku ya leo ili hilo kusudi litimie. Sema amina. Hata kama una mchele, una chakula cha leo, lakini lipo kusudi la Mungu ndani